Habari za mida hii ndugu zangu watazamaji wa Sifa Comedy. Sifa Comedy tunaletea taarifa kama hivi mnavyoona ndugu zangu. Huyu ni mzee anayefahamika kwa jina la Anna Mwikwambe, anapatikana katika wilaya hii ya Bagamoyo, mkoa wa Pwani, kata ya Miono, ambaye amepata ajali ya moto kama inavyosemekana. Ajali hiyo inasemekana hivi: hilo dera uliloliona kwamba limeshika kibatari na mpaka kuungua kama hivyo unavyoona. Lakini cha kushangaza ndugu zangu, hilo dera lilivyoungua ni tofauti na huyu mzee alivyoungua. Kwa mujibu kwa mwanaye aliyekuwa anayekaa naye, anasema kwamba hichi ni kibatari kimeshika dela likawaka moto na kumzuru mzee kama hivyo unavyoona. Na ukiangalia moja kwa moja kama hapo kwenye kwapa, afu angalia dela kwenye kwapa, hakuna sehemu iliyoungua. Angalia kwa makini, kidonda kikubwa sana kwenye kwapa, lakini dela halijaungua. Moja kwa moja hapo nasemekana kwamba hayo ni maji aliyomwagiwa, ni maji ya moto aliyomwagiwa. Ukiangalia shingoni mzee hajaungua, wala kichwani hajaungua, wala miguuni hajaungua, lakini huo moto umeenda mpaka sehemu ya makalio ameungua. Kikweli nasikitisha ndugu zangu wa Tanzania, nasikitisha serikali yangu wa Tanzania, hili jambo si la kulifumbia macho. Kiukweli mzee anateseka, anaumia kwa hali ya juu. Naamini serikali swala hili kalifanyia kazi, na mtoto wake mwenyewe muhusika ni huyu hapo, alivaa kitambaa cha njano. Hapo mwenyewe hapo ndo anasimulia kwamba dela limeshika moto akaungua. Unaona katika hali alivyoungua, ona mgongo hapo mpaka kwenye makalio huku kaungua, lakini afangaa dela lenyewe ni hilo hapo jinsi lilivyoungua. Afu ni mwanaye mzazi kabisa ndugu zangu, mpaka mzee anajuta kuzaa. Kiukweli hii ni roho ngumu na ni roho ya kikatili ambayo haifai kwa Mtanzania wa aina yeyote yule. Serikali, tunaomba swala hili mlifanyie kazi. Kidonda kama hicho hapo, anaumia sana mzee, na mpaka sasa hivi bado yupo katika hospitali ya kata ya Miono. Kama unavyoona hilo dela, angalia kwenye makwapa hakuna hata moto, lakini ukiangalia huku kwenye kwapa ameungua vibaya sana. Kwa hiyo bila kupepesa macho ndugu zangu, naamini hayo ni maji ya moto aliyomwagiwa bila shaka.